Kwa kweli nampenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Experience ya leo ni siku kubwa kwa wadau wa utalii na kwa wadau wa muziki, lakini ikiongelea sekta nzima ya muziki ni kitu kikubwa ambacho kimefanyika leo. Tumeona tuzo mpya ambazo zimetoka, ni tuzo nzuri, zina muonekano wa kutangaza utamaduni wetu, kwamba msanii anapopost inaonekana kabisa tuzo hizi zinatoka Tanzania na zina alama ya mlima wetu, zina alama, zina ishara nyingi za kuonesha kwamba ni tuzo zinatoka Tanzania. Kwa hiyo hata wasanii wengine wa nje watavutiwa na tuzo zetu. Kwa hiyo itaonekana, itakuwa ni moja kati ya vivutio vya kiutalii, kwa sababu wasanii hawa ambao wamechukua tuzo pia watu wa nje pia wamewafollow kwenye social medias mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa ni wakati mzuri pia wao kuweza kujua nchi yetu. Naam.
Okay, tunaona ukaribu wako na waziri ulikuwa ni mkubwa sana na amehamishwa sasa hivi katika kuja katika sehemu husika ambayo wewe pia ni naweza kusema ni miongoni mwa memba wakubwa sana.
Yeah.
Hili nalo unalizungumziaje?
Kwanza kabisa napenda kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kufanya maamuzi mazuri ya kumleta Mohamed Mchengerwa kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii. Ni kitu kizuri kwa sababu amefanya vizuri pia kwenye sekta ya sanaa, tamaduni na michezo, na hasa pia Katibu Mkuu Dr. Abasi kuja pia Wizara ya Maliasili na Utalii ni kitu kizuri. Kwangu mimi pia ni faraja kwa sababu nishafanya nao kazi kwenye uzinduzi wa Masai Festival. Kwa hiyo ni wakati mzuri na wanakuja kwenye upande mzuri. Lakini pia napenda kumpongeza Dr. Pindi Chana kwa sababu anapoenda utamaduni bado pia ni Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo, bado yupo kwenye sekta ya utalii kwa sababu sekta zote mbili zinategemeana. Kwa hiyo mimi napenda kuwapongeza mawaziri wote wawili. Ni kitu kizuri Rais Samia Suluhu Hassan amekifanya. Naam.
Okay, tunaona umehitaji ya Masai Festival hapo. Watu wengi walikuwa wakitoa malalamiko kwamba imekuwa kibezi kwenye mikoa michache hususan Arusha na Dar.
Naam.
Vipi kwa sehemu zingine kama Zanzibar, Tanga, Mtwara na sehemu zingine zenye vivutio vya watalii? Hili pia nalo kama mkurugenzi limekaa vipi?
Kwanza kabisa Masai Festival tumetumia Masai kama entry point kwa ajili ya kutangaza utamaduni. Kwa hiyo tutaenda kutangaza tamaduni zote, lakini tumemtumia Masai kama entry point. Wote tunajua Wamasai ndio kabila limedumu kwenye tamaduni zake kwa muda mrefu. Tumeona pia wasanii wakitumia content za Kimasai. Kwa hiyo tumeona kwamba Masai ni entry point nzuri ya kutangaza utamaduni wetu na utalii wetu kwa ujumla. Kwa hiyo mikoa mingine ndo kwanza mwaka huu Masai Festival inaenda kufanyika mwezi wa 8. Kwa hiyo wadau wa utalii, wadau wa muziki wakae mkao kula, kwa sababu festival hii ni kubwa na hivi Waziri Mchengerwa hana dogo. Kwa hiyo stay tuned, everything will be alright.